Maandalizi, sina la kusema. Mchungaji wangu amenifundisha kwamba mtu anapokuwa amelala anakuwa hasikii chochote na wala hajui chochote kinachoendelea katika dunia hii. Na baadhi ya imani zinasema marehemu wakilala kama hivi wanatusikia. Sasa siwezi kujua na wala siwezi kuikosoa hiyo imani. Kwa hiyo kama imani ya kusikia ipo, basi mimi nazungumza na wewe mke wangu mpendwa Grace, kwamba upendo wangu kwako ni ule ule niliyokuwa nimekupenda toka mwaka 98 nilipokuwa nakutafuta na hatimaye kufunga ndoa na wewe mwaka 1999. Upendo wangu ni ule ule. Kama yapo mabaya uliyoyapata, kama ukafikiri ni mimi nimesababisha, basi naomba Mungu wa mbinguni anisamehe. Ninakupenda sana, naacha watoto. Asante sana, sijawahi kukuchukia katika maisha yangu. Asante, Mungu abariki.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Poleni wafiwa wote. Marehemu Grace Kissman Mwangomale. Grace Kissman Mwangomale alizaliwa mwaka 1984. Marehemu Grace Kissman Mwangomale. Grace Kissman Mwangomale alizaliwa mwaka 1984 katika kijiji cha Sikula kilichopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Elimu. Alianza shule mwaka 1991 na kuhitimu mwaka 1997. Hakubahatika kuendelea na elimu ya juu. Ndoa. Marehemu Grace aliolewa mwaka 1999 na ndugu Kissman Hebron Mwangomale, ndoa ambayo ilidumu kwa miaka 18 na kufanikiwa kupata watoto katika ndoa hiyo. Marehemu ameacha watoto wanne. Ugonjwa. Marehemu aliugua ghafla tarehe 18 mwezi wa 8 2024 kwa shinikizo la damu la kiwango cha juu na kumsababishia umauti siku hiyo tarehe 18 mwezi wa 8 2024. Kifo. Marehemu Grace Kissman Mwangomale amefariki tarehe 18 mwezi wa 8 2024 muda wa saa 4 kamili asubuhi kwa mujibu wa taarifa za madaktari. Kazi. Marehemu alikuwa akijishughulisha na ujasiriamali mdogo mdogo. Hitimisho. Mungu alitoa, Mungu ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Asante.
Mazito mara tatu kutokana na ile taarifa yake iliyotoka, sio unaanza kuedit habari. Wasifu tumeusikia kwamba shinikizo la damu, tunaondoka na hilo. Asante sana, tupone kwa jina kwa kukusanya salamu za rambirambi. Naomba tafadhali floor manager.